Na swali lolote kuhusiana na mambo ya Uislamu unaweza kutuuliza. Tuko na vitabu hapa, tuko na Qur'ani na tuko na Biblia. Labda kama una swali lolote unaweza kutuuliza.
Ile swali naweza uliza,
Ndio.
nauliza Uislamu iko na upper hand aje kuliko Christianity?
Naam. Uislamu uko na upper hand kuliko Christianity.
Yani iko na naweza sema iko na daraja iko na umuhimu gani kuliko Christianity?
Daraja ama tuseme
Aha. Uislamu una muhimu gani kuliko Ukristo? Asante. Mimi oje, ukienda hospitali kila daktari ako na sehemu yake. Sasa nitamkaribisha Sheikh wangu Sheikh Abbas. Kuna swali ndugu yetu Morris ameuliza. Umesema unauliza Morris?
Mimi ni Morris.
Morris ameuliza swali. Uislamu una daraja gani kuliko Ukristo? Sasa naomba tafadhali uje umjibu insha Allah apate kufahamu, na kama kutakuwepo lingine atauliza insha Allah. Asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimefurahi tumefika Tasia kwa mara ya kwanza kufanya dawa mtaani na tumepata na rafiki yetu hapa Morris. Morris naye labda Morris, kwanza ni kabla nikujibu swali lako, ningependa kujua enda kanisa gani?
Mimi ni Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki, bi maana Mkristo, kanisa Katoliki. So na Morris anajulisha ni Mkristo na kanisa yake ni Katoliki, na kuna swali kwa Uislamu lake ni hili: Ukristo iko na upper hand gani? Uislamu iko na upper hand gani Ukristo? Yaani kwa nini ina daraja gani ambayo kwamba inazidi Ukristo? Kitu nakwambia Morris ni kwamba Uislamu inazidi Ukristo kwa mambo mengi, lakini zaidi kwa yote ni kwamba Uislamu ni ya manabii na mali iko pale kwa strong ni kwamba Ibrahim. Ibrahim anaitwa baba wa imani na yeye alikuwa Muislamu. Sijui kama umenielewa vizuri, kwa sababu unajua kuna watu wengi hufikiri kama Uislamu ile, na mimi hata nafikiri ndio labda ni wewe na kwa wale wengi kwamba tumezungumza, wengi wanafikiria kama Uislamu ilianza na Muhammad.
Nakuelewa.
Hiyo sio sawa, sio fikira sawa hata kidogo. Uislamu imekuwa kabla ya Muhammad. Muhammad alichofanya alikuwa Uislamu kwamba ilikuwa kwa Ibrahim, ile Uislamu ilikuwa kwa kina Musa, ile Uislamu kwa kina Nuhu, Uislamu ilikuwa kwa Yesu, ndio hii amekuja kuirudisha vile ilivyokuwa, kwa sababu manabii walipokuwa wanakuja wakileta dini ya Mungu, binadamu wanakaa baada ya muda wanaharibu, wanaleta mambo yao. Mungu analeta na mwingine tena anaitengeza ile kipindi kwa muda zidi miaka inaenda ikiharibika, sijui shaelewana. So ndio unaona Muhammad pale kukuja baada ya Yesu, si ati mission nyingine ama alikuja kupinga Yesu, hapana. Ni ile dini ya Yesu wakati ilipokuja kuharibika, sasa amekuja namna ilikuwa. Mfano tu nikwambie, nikuulize kitu kimoja. Yesu kiwepo, unafikiri alikuwa dini gani? Alikuwa Mkatoliki?
Yesu akiwepo, mi naona alikuwa Mkatoliki.
Wewe unaona alikuwa Mkatoliki. Lakini Ukatoliki ni Kristo kweli kweli?
Ni kweli.
Swali na kuuliza, kwani unataka kumaanisha kama Yesu alikuwa Mkatoliki bi maana kwamba alikuwa Mkristo?
Yesu alikuwa Mkristo.
Alikuwa Mkristo. Aha. Nini maana ya Mkristo? Nikisema huyu ni Mkristo, nini maana ya Mkristo huyu?
Mkristo kwa upande wangu naweza sema Mkristo ni mtu anaogopa Mungu na anafanya maadili yake kulingana na vile Mungu anastahili.
Sioni kama ni ufafanuzi mzuri, kwa sababu watu wengi wanaogopa Mungu, wanafanya na si wa Kristo. Nafikiri ufafanuzi bora ni kusema Kristo mfuasi wa Kristo.
Mfuasi wa Kristo.
Na kabisa. Kwa hiyo ukisema huyu ni Mkristo, maanake mfuasi wa Kristo. Nimekosea?
Mimi Mkristo naona ni tabia.
Wewe unaona, lakini maandishi yanafundisha Mkristo ni nani? Hebu nifungulie ile Mpilimato 11:25, angalia Mkristo ni mtu aina gani? Sababu Mkristo ni mfuasi wa Kristo. Bi maana kuna Kristo, wale wafuasi waliomkubali ndio waitwa Wakristo, kwa sababu wanamfuata nani? Kristo. Sijui kama tumeelewana.
Hapo tumelaana.
Tumeelewana. Sasa ukisema kwamba Yesu ni Kristo, unamaanisha yeye ni mfuasi wa Kristo. Swali nitakuuliza, yeye ni mfuasi wa Kristo?
Hey, hapo sielewi.
Hapo uelewi, umeona? Lakini unakubali Yesu ni Kristo.
Yesu ni Mkristo.
Ah, si mm. Ukisema ni mfuasi wa Kristo.
Yesu ni Kristo.
Yesu ni Kristo, hata mimi nakubali. Sawa? Wanaomfuata ndio Wakristo wakiwa wengi. Akiwa mmoja ni Mkristo. Tuko pamoja? Asante sana. Sasa kama Yesu unasema ni Mkristo, unamaanisha kwamba yeye ni mfuasi wa Kristo. Swali nikuuliza, yeye mwenyewe ndio Kristo. Sasa ukisema kwamba yeye ni mfuasi wa Kristo, itakuwa kwamba huyu Kristo anafuata Kristo gani mwingine? Haitaingia katika akili. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Nisomee 1:16, achana na ile Matendo. 1:16 Mathayo. Hebu sikia hii maneno hapo ndo alafu nikuchanue, alafu tuingie kwa Qur'ani. Unaona eh?
1:16, 1:16 Mathayo, brother, kabla uende.
Mathayo. Sijui tunaelewana. Leo najenga Kenya na sisi tunajenga hiyo roho ya Wakenya. Sijui kama tunaelewana.
Yote iko sawa.
Tuko pamoja eh?
Yote iko sawa.
Mimi Muislamu, wewe dini gani? Wewe dini gani?
Sasa sikuwa nimejipanga kwa kuachiwa.
Ah, usijali, si mambo hata kuoja, hata mambo mengi ni mazungumzo. Kwa mfano nikuulize swali moja. Leo tuko 2026 kweli? Next year itakuwa 2027, sio? Kutakuwa na kampeni. Tutakuwa nashirikiana pamoja.
Si kawaida tu.
Kawaida. Wakristo ndio pekee yao wataenda kwa kampeni ama Waislamu na Wakristo?
Watu wataenda kampeni.
Na mbona ikifika sasa maneno ya Mungu mpaka ujipange? Kwani kuna kuwa na nini kujipanga?
Unajua maneno ya Mungu haitaki mchezo.
Ah, mchezo aje sasa?
Siasa ni mchezo tu.
Kwa hiyo siasa ni mchezo.
Siasa ni mchezo tu wa kupata na kupoteza.
Eh? Na maneno ya Mungu?
Maneno ya Mungu inafaa ujipange, ukue uko exact ile kitu unafanya.
Hebu nikuulize swali kidogo. Yesu alisema mtakapoenda kuhubiri usifikirie kile ambacho kwamba utasema, kwa sababu ni neno, ni Roho Mtakatifu atakuwa na nena ndani yako wakati huo. Ni kweli alisema neno ama hakusema?
Alisema hivyo.
Alisema. Sasa unajipanga nini wakati kuna wamo na Roho Mtakatifu?
Unajua wale alikuwa anaongea na wao ni wale alikuwa amefunza, alikuwa na imani wako sawa.
Kwa hiyo wale ndio walikuwa na Roho Mtakatifu.
Si hata sisi tuko naye, lakini sasa wao walikuwa na imani ya ile imani takatifu ile ambayo walikuwa wamepata kutoka kwa Yesu direct.
Ehe. Kwa hiyo unamaanisha wale Wakristo leo hawana imani takatifu ama?
Wako na imani lakini sio strong kama ile
Ehe. Kwa hiyo ile ilikuwa ni strong.
kabisa.
Hii ya leo ni wasiwasi.
Ya leo watu wanaendelea kujipanga tu.
Eh. Waendelea kujipanga. Ndio unajipanga. Sasa ukijipanga, mimi nataka nikuulize swali moja. Mimi ni Muislamu. Sihitaji kujipanga. Sawa eh? Na wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkenya, mimi ni Mkenya. Swali inakuwa mbona uende kanisani mimi niende msikitini? Shida iko wapi? Na Mungu ni mmoja.
Uchaguzi ni wa mtu, ni mtu anachagua.
Ni mtu anachagua. Na wewe unaona kweli kama ibada kule unafanya tofauti na hapa tunafanya tofauti. Mungu alikuwa anataka hivyo? Mungu alitaka watu wakae mbalimbali.
Unajua ile iko tukianza kuongea hiyo naona kama huenda tusiende pamoja.
Eh.
Juu nikianza kuenda kwa Biblia na wewe uende kwa Kiislamu, sidhani kama tutaenda pamoja.
Nimebeba zote mbili, niko na Biblia, niko na Qurani. Na mimi pia kuna kitu kimoja napenda, mi napenda kusoma kutoka kwa Wakristo. Ushaona? Wakristo kuna wengi wasomi na Qurani imetufundisha katikati ya Wakristo kuna wasomi wengi. Mi hupenda kusoma. Wewe ndio utakotaka kwenda, ukitaka kwenda kwa Biblia niko tayari, kwa sababu maneno ya Yesu siko kwa Biblia, maneno ya Muhammad siko kwa Qurani. Kwani wewe unataka kusikia maneno ya Muhammad alikuwa anaambianga nini watu? Unafurahianga tu kukaa hapa, hata huwezi jiuliza huyu Muhammad alikuja, kwani nini alikuwa anaambianga watu?
Ya kusikia ile maneno Yesu alikuwa anaongea.
Aha. Ya Muhammad utaki.
Mafunzo ya Yesu. Mimi nafuata Yesu. Mimi ni Christian. Mimi nikiwa Christian nafuata Christ. Kwa hivyo nafuata Yesu Kristo.
Very good. Kwa hiyo Mkristo ni mfuasi wa Yesu. Bi maana wewe unafurahia kusikia Yesu.
Excuse?
Unasema?
Unasema you are following Christ because you are a Christian.
Yes. Yes.
Ndio nimeirudisha kwa Kiswahili. Mkristo kama rafiki yangu hapa, maana yake mfuasi wa Kristo.
Exactly.
Bi maana vile Kristo alikuwa anafanya ndio vile anafanya, si ni kweli?
Tunafuata.
Mnafuata. Kwa hiyo akienda left, Wakristo wote wanaenda left.
Hakuna mahali alienda left.
Nasema tu mfano.
Yeye ndio anafuata. Yeye ndio anafuata.
Exactly. Akienda right, Wakristo wote wanaenda right.
Hapo hapo.
Okay, tuone moja kama unafuata.
Gani?
Hapo tu kwa Biblia ya Yesu.
Si ndio?
Nataka kupe challenge. Tuone mimi na wewe nani anafuata hii.
Unajua wacha nikwambie.
Na kama mimi nafuata, wewe unifuate. Na wewe kama ndio unafuata, mimi nikufuate. Uko tayari kwa hiyo challenge?
Unaona kutoka kitabu ya Mathayo inasema usihukumu. Sasa ukianza kusema ujue vile nafuata, uanze kujua kama nafuata vizuri ama vibaya, hiyo ni kama umeanza kuhukumu.
Si hukumu.
Na hiyo tunaachia Kristo peke yake.
Sikuhukumu. Wewe kwa maneno yako umesema wewe ni kwamba Mkristo, wewe unataka ya Yesu, maanake ndio Kristo na wewe ni Mkristo. Bi maana unamfuata. Kwa hiyo anakoenda wewe unaenda. Ndio sasa mimi nitakuona hapa mafundisho moja, si ati nakuhukumu, nataka kuona kama unafuata wewe au mimi nafuata.
Sawa. Karibu huku bwana.
Tuone ni nani mfuasi wa Kristo.
Hebu rudia.
Nataka kuona kati ya mimi na wewe nani mfuasi wa Kristo original. Kwa sababu mimi naamini ndio namfuata Yesu. Kwa sababu acha nikupe kitu kimoja.
Hiyo ndio nataka kukataa.
Acha nikupe kitu kimoja.
Excuse, hiyo ndio nataka kukataa. Ufai kuniochi kuwa nafuata Yesu ama sifuati Yesu. Hiyo tutoka hapo.
Kwa nini?
Ni Mungu tu anahukumu, sio binadamu.
Mimi sikuhukumu, si sikuhukumu.
Hiyo ni kama
Unajua hukumu ni wakati wa mwisho. Mimi sikuhukumu kwa sababu unajua kwa nini manabii walikuja kwa katika hii dunia.
ni vizuri tutoke hiyo topic. Ni vizuri tutoke hapo.
Kwa hiyo hutaki kuangalia.
Hiyo hapana.
Kwa nini? Kwa nini?
Juu unaona hataenda pamoja.
Tunaenda pamoja kwa sababu Biblia yako ndio hii. Sisomi Qur'ani. Nikisoma Qur'ani hatutaenda pamoja kwa sababu mimi naamini Qur'ani, wewe hauamini. Ni kweli si kweli? Biblia, kwani kuna kitu wewe unapinga kwa Biblia?
Hakuna kitu napinga.
Si unaamini yote? Kwa nini hutaki tusome andiko moja?
Lakini sitaki uanze kusema eti wacha tuone kama unafuata.
Mimi sisemi. Okay, basi tusioni, wacha tusome andiko tu moja peke yake pale ya Yesu. Atufundishe mimi na wewe.
Kusoma ni sawa.
Okay, hebu acha Yesu atufundishe mimi na rafiki yangu hapa, kwa sababu rafiki yangu rafiki yangu mzuri. Alafu by the way, hii ni Union version.
Union version.
Union version.
Kuna ingine hapa.
Union ni yenu unauliza ni gani?
Hiyo ni gani hiyo?
Hapa.
Union version.
Manto. Tutoe hata ni good news. Yote nataka tusome si
Kwani wewe unajua version gani?
Let's King James.
Ngoja.
Hizi tunajua.
Ngoja, Union ni hivi hivi Union version hiyo.
Hiyo ni gani?
Hiyo ni ya Catholic. Hiyo achana yako ni hii.
Unaona sasa umeleta ya Catholic. Hapana.
Haya, hii ni yako, hii ni Union version.
Ile iko uko na Good News ama King James ama Revised.
Hata hiyo kama itakuja.
Hizo tu. Lakini hizi zingine naomba tuache.
Hizi zingine zimeandikwa na nani?
Hizo zingine sina imani nazo, sitasoma.
Hii ni ya Kiswahili. Imetranslatiwa kutoka kwa King James.
Ndio nimesema na ungesoma ile na hapa sina Bible.
Uko na Bible yako hapa?
Sina Bible hapa.
Sasa hutaki kusomewa Biblia?
Tusome ile najua.
Hebu nikuulize, nani aliprinti?
Hiyo sijui.
Sema kubali hizi version zingine, lakini si Waislamu wana print. Kwa hiyo unajua mimi leo kwa mfano ukiniletea Qur'an nikwambia mimi sitaki Qur'ani, hata wewe utashangaa Muislamu anakataa Qur'ani yake. Unajua ina
Unaona hizo nakwambia ndio.
lakini sasa ukisema umesoma hizi zingine, kwani zinatofautiananga
Kuna tofauti sasa, sinaona watu wameniambia kuna ya Catholic. Hiyo kuna tofauti.
kwa Biblia? Na wenye kuprint ni Waislamu ama Wakristo?
Unajua wewe ndio umetofautisha, umesema hii ni ya Catholic.
Sio mimi, hii ya Catholic ndio hii iko na inakuwa na vitabu 73.
Mbona ikue na ikue
Iko ya Catholic tena inauzwa kwa bookshop zao, hata wewe unaweza enda kununua. Sio mimi, wewe mwenyewe unaweza enda kununua. Wakatoliki wanatumia hiyo. Na tena hata ukikataa Wakatoliki, Wakatoliki ndio wamekuwa wa kwanza duniani. Hizi kanisa zingine mtokea kwao. Hao ndio wameweka foundation ya kila kitu. Hata kama mnakataa, kwa mfano, watu wengi wanatoka katika Ukatoliki wanasema kwa sababu ya papa kujiita sijui nini vitu.
Mbili tatu, lakini ukweli ni moja, Wakristo wote wametokea kwa Catholic. Kisha nielewa. So hata ukiipinga hivyo bado tu kuna hiyo chembe chembe, kwa sababu ndio amekupangia imani yote.
Sio kupinga, unajua ile inakuanga ukiwa hiyo.
Kwa mfano, si unaabudu Sunday,
Hapana, mimi naabudu Saturday.
wewe ni mtu wa Sabato.
Ndio nasema ukisoma upate ukweli unatoka hapo unaenda mahali ukweli uko.
Hebu nikuulize, John 3:16 nasemaje?
Sikumbuki.
Inasema for God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believes in him shall not perish but have eternal.
Live.
Tuone pale kama iko tofauti.
Unaweza ona tu, mimi sikatai.
Hebu soma hapo tuone kama iko tofauti, kwa sababu ikiwa tofauti tunajua hivyo. John 1:1 inasema in the beginning was the word and the word was with God and the word was with God and the word was God. Tuone hapa kama inatofautiana. Ikiwa zinaenda sawa ujue iko sawa, tusome ile. Ikiwa zinatofautiana basi ujue ni tofauti, basi
Haya, John 3:16 inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Bali iko sawa.
Hiyo iko sawa.
Haya, moja moja.
1:1 Luke ama
Hiyo hiyo Yohana. Hapo hapo tufungua moja moja.
John 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Sikia hiyo moja moja. Aha. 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 Naye alikuwa iko sawa.
Iko sawa.
Haya, soma sasa ile Luka 4:14.
Haya, Luka
Kama iko sawa basi itakuwa iko sawa. Sababu hizo ingeenda mbaya tungesema at least basi yenyewe zinapingana.
hata pia
Unajua kuna zile zingine zimeongeza.
Kama gani?
Unaona kama hii umesema iko 73 na tunajua Biblia inakuanga na 66.
Nani amesema iko 73 na ulijuaje?
Si umesema saa hii Lakini 73 ni 73 ama 72 kitu kama hiyo.
Mimi sijataja. Mimi nimesema ni Wakatoliki, lakini sijasema iko 73. Wewe ndio umesema. Unaona, unajua iko 73.
haya inasema
Hebu sikia hii Luka 4:14.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Yeah.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Aha. Ndio. Aha. Alikuwa anafundisha wapi Yesu?
Masinagogi.
Akitukuzwa na watu wote. Twende.
Ama bado iko mbaya mzae?
Iko sawa tu.
Sasa mbona ulikuwa unasema iko mbaya?
Unajua mimi nilisema kuna sira nimesoma najua.
Na leo umesoma hiyo ambayo iko na nini, utanipatia reference kidogo.
Inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo. Aha. Wewe umesema wewe ni MSD. Bimano enda kanisa siku ya Sabato, sio?
Aha.
Na Yesu siku ya Sabato alikuwa anaenda wapi?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi ni nini? Sinagogi.
Sinagogi. Si ni kanisa?
Kanisa. Hiyo Biblia tuisome tuambie sinagogi ni nini, utakubali?
Soma.
Hebu tuoneshe maana ya sinagogi alafu tuambie.
Kuna hii sinagogi, haya maneno kama maandiko yalivyoandikwa na waandishi, inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Aha. Ndio. Inasema msikiti wa Wayahudi, unakubali?
Sikubali.
Hiyo umekataa.
Nimekataa.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Mimi najua ni kanisa. Mimi najua ni kanisa.
Wewe unajua ni kanisa, si ndio? Ni vizuri umejua ni kanisa, na Biblia inajua ni nini?
Ni kanisa tu.
Biblia tumesoma imesema ni nini?
Sasa unajua mimi vile najua sio vile imesema. Ndio sababu nilikuwa nasema lete ile Biblia ambayo nimesoma.
Ehe. Kwa hiyo wewe unajua kushinda hii Biblia. Hii Biblia ijui, wewe unajua zaidi kuishinda.
Asisemi hivyo, ni vile nasema ile Biblia ninajua ndio nafaa nisome.
Hebu nikuulize, mimi na wewe tunafaa kufuata Biblia ama Biblia itufuate sisi?
Tunafuata maandiko.
Maandiko imefundisha kwamba sinagogi ni nini?
Ni kanisa tu.
Ndio maandiko imesema.
Unajua kulingana vile najua ni kanisa.
Wewe unajua hivyo, lakini Biblia haijui hivyo, na sisi tunafaa tuifuate. Kwa hiyo tukiifuate inatufundisha ni msikiti. Wewe sema tu wasiwasi yako ni kwa sababu imetaja msikiti. Ingesema kanisa ingekuwa iko sawa, lakini kwa sababu imetaja msikiti hutaki. Na unajua mimi kwa mfano kwangu mimi kama leo nitakataa version yote ya Qur'ani, hata wewe ukuje na Qur'ani unisomee mimi nikatae, obvious utanishangaa. Sasa na mimi pia nikuje nikusomee Biblia yako ikatae, mimi nakushangaa. Nashindwa hapa panaendaje? Inanitia mimi wasiwasi. Hata kesho kuniambia kuwa Mkristo naanza kutetemeka, inakuaje?
Wa alaikum salam.
Sijui tunaelewana.
Naam, alhamdulillah.
Iko sawa?
Ushanielewa vizuri eh? Sasa kwa nini?
Unajua mimi nimeshaamua kukaa mahali niko.
Siwezi geuka niende kwingine.
Asante. Wewe umeamua kukaa kwenda siku ya Jumamosi kanisani. Na Yesu tunaona kulingana na Biblia siku ya Jumamosi anaenda msikitini.
Hakuna
Ndio hiyo basi, kama unakataa ni Biblia yako, sio mimi.
kitu kama hiyo.
Wewe ukikataa ni Biblia yako.
Msikiti wa Wayahudi. Biblia kitambo sana.
Mfano tu nikuulize swali moja. Sawa. Saa hii sisi tukiwa kwa msikiti watu wanaongoza ibada ni nani? Vile unasikianga?
Kwa msikiti. Nitajua aje bwana? Nitajua aje ni nani nasikianga, lakini sijui anafanya nini.
Kwani hujasikia jina Sheikh? Sheikh anakuanga kwa kanisa. Sheikh si ndo anaongoza msikiti rafiki yangu?
Mimi hata sijui, lakini nasikianga hiyo jina.
Okay, ushaisikia jina kadhi? Hujaisikia kitu inaitwa Kadhi Scott? Na nyinyi Wakristo wanga mna protesta muitaki?
Hata sijui kama naisikianga.
Kenya hii kweli unaonesha rafiki yangu wewe pali yote unaenda hivi kufanya kazi yako ndio kuniambia hujasikia Kadhi Scott. Hakuna mtu ashayekwambia nipeleke kwa kadhi?
Catholic.
Pale Raji.
Kadhi Court. Tangu umefanya kwa hii industry hakuna mtu ushaipeleka mtu kwa Kadhi Scott.
Sidhani.
Uko Kenya gani rafiki yangu?
Niko hapa tu.
Hata hujaisikia.
Lakini shehe nasikianga.
Shehe unasikianga. Sasa shehe ni kiongozi wa pale kwa msikiti. Kadhi ni hakimu ule ambaye kwamba anapitisha nini yote ya Uislamu. Sijui kama tushaelewana. Ushaisikia jina kama kutawadha? Hujawahi sikia? Hujui ni nini? Tawadha ni kitendo ambayo Waislamu wanafanya wakiingia kusali. Kabla ya kusali wanatawadha. Sijui tushaelewana vizuri. Hii maneno yote nakutajia iko ndani ya hii kitabu yako hii, hata kama unaikataa. Yesu mwenyewe anasema ukikosana na mtu kabla hajakufikisha kwa kadhi, ongea naye polepole njiani asikufikishe kwa kadhi, kwa sababu ukipeleka kwa kadhi atakuhukumu bure. Yesu mwenyewe anataja kadhi, anatambua kadhi. Wewe uko hapa unasema unamfuata, hujaisikia jina kadhi. Basi kuja hiyo Biblia. Mimi nawashangaa nyinyi sana.
Hiyo andiko.
Hebu nisomee 12:58 Luka. Mimi naambia huyu ni kadhi, ule mwingine ameruka ni hakimu na kiepa. Haya, 12:58 Luka. Wewe sikia tu. Hata endi ni majazba za hapa. 12:58 Luka, twende.
12:58.
Luka, huyu asikie. Yeye anasema je, jua kadhi.
Haya. 12:58 Luka, ambayo inasema mwalimu, maana unapofuatana na mshitaki wako kwenda kwa waamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye,
Aha. Twende. Aha. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Mhm.
asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi.
Aha. Akakurura mbele ya nani?
Mbele ya kadhi.
Sasa naambia ule kadhi anasema hakimu. Hebu wewe yaone. Ni hakimu ama ni kadhi?
Hapa hivi. Mbele ya kadhi. Kadhi.
Ni kadhi ama hakimu?
Kazi.
Kadhi. Hebu mtolee kutawadha hajasikia. Hii mimi nakuonesha na mimi sitaki ufuate, lakini ujue.
Hiyo iko katika
Sijui ushanielewa. Wewe mwenyewe ende ulale, ushaamua kuwa Mkristo, lakini hivi vitu ujue. Nisomee ngapi? 13:5.
Mathayo.
Yohana.
Yohana. 13:5 Yohana. Hebu nipe maiki.
Ehe.
13:5 kitabu ni cha Yohana, inasema mwalimu.
Mhm.
Inasema kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Aha. Huyo ni nani? Yesu.
Ni
Anaanza kutawadha wanafunzi nini?
Miguu.
miguu.
Na wewe unasema hujaisikia kufanyaje? Hujawahi sikia kutawadha. Unajua kutawadha?
Kuwaosha ama kufanya nini?
Exactly, kuosha miguu, mikono na uso kabla ya kusali. Hiyo ndio inaitwa kutawadha. Kuosha tu ya kawaida, unaona kuosha kawaida?
Hakuna mahali pa kuosha nini? Kuosha uso. Umesema kuosha mpaka uso.
Anaosha mikono, miguu na uso.
Inakuanga miguu tu. Uso hakuna.
Ai, sisi iko paka kwa Old Testament ndugu yangu.
Uso hakuna. Ile inakuanga ni kuosha, kunawa mikono na miguu.
Ndio inaitwa nini?
Ndio hiyo sasa, ndio Yesu alikuwa anafanya.
Twende tu na wewe unavyo na tafsiri yako, kuosha mikono na miguu.
Uko tayari?
Uko tayari?
Sina.
Ukiwa tayari basi huyu naona ako kazi.
Naomba si mnaweza enda kwa yule tafadhali.
Haya basi sawa.
Huyo jamaa siko.
Wewe basi muone, lakini mimi najua una ubaya na ungekuwa una ubaya tungeongea na wewe.
Sina.
Lakini ujue kitu kimoja, kitendo cha kutawadha unaofanya ni Uislamu msikitini. Yesu alikuwa anaenda kwa msikiti.
Kadhi yuko hapo, shekhe yuko. Ukisoma Nyakati wa Pili 1:1 na Nehemia 12:40, watu zamani wanaongozwa na mashehe katika ibada. Sasa wewe niambie SDA kama unaongozangwa na shehe ama mchungaji?
Haja tuendelee na kila mtu ile kitu ameamini, tukingojea hukumu.
Haya sawa, wewe ngoja hukumu, lakini ukiingia pabaya useme sio.
Kuambia imefika saa ngapi?
Nimalizie. Nafikiri tuko wapi Tasia, na tumeongea at least na mtu mmoja wawili, lakini watu hapa kidogo waoga wana wasiwasi na mambo kama hayo, lakini alhamdulillah, pamoja na wasiwasi na kila kitu na uoga, tumeweza at least kupata kufikishia mtu mmoja wawili dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndio important. Akubali sawa, asikubali sio yetu. Allah anasema wama alaina ila albalagul mubin. Kama mtu anakubali sawa, akikataa pia sawa, lakini kimuhimu ni kwamba tumefikisha dini yake. Kwa hiyo nafikiri labda kama kuna jambo moja aongeze shehe wangu, kwa sababu tunaelekea time ya kusali, tukiteremka kidogo kujitayarisha katika sala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Waislamu, tumefika tamati siku ya leo hapa mji wa Tasia, tuko karibu na msikiti hapa. Tunashukuru kwa sapoti yenu na kila kitu ambacho mmetupea kuitangaza dini ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Naam, inabidi tumeinusuru dini ya Mwenyezi Mungu kwa kila hali, katika mali zetu na katika nafsi zetu. Na kama wewe ni Muislamu, Muislamu yoyote ana wajibu ya kufikisha dini kwa kila kiumbe. Maanake hii ndo sheria ama hii ndo mila ya Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad alituacha sisi kwa hizo misingi ili sisi tuweze kufikisha. Anakuambia fikisha japo neno, nifikishie japo neno moja tu basi. Nifikishie aya moja tu, mimi itanitosha. So inabidi tutembee kwa kila mji, tutafute watu, maanake Wakristo ni wengi ndani ya nchi yetu ya Kenya, na alhamdulillah wengi wanapata kuona haki, japokuwa nafsi zao zinatakabar, ni kiburi ziko ndani, lakini Mwenyezi Mungu atawafungua. Hebu tuwaombe Mwenyezi Mungu awajalie wao Waislamu, na hata pia nyinyi ambaye mko ndani ya Uislamu, na mimi mwenyewe nahusia na kuhusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu na tuzidishe ibada. Maanake sisi tusipotekeleza ibada haki ya kuitekeleza, Mwenyezi Mungu anasema ataleta viumbe watakuja kufanya hii ibada kikamilifu venye anataka. Sasa usikue ndani ya Uislamu na wewe inafaa ukuwe ndani ya hii dini na uko useful na dini, ndio venye Mwenyezi Mungu anataka. Si eti wewe unakaa ndani ya hii dini ndio hizo sala zinatupita. Unakaa ndani ya dini huwezi fikishia mtu hata neno moja. Muko na rafiki zenu hapo Wakristo kila mahali. Jaribu nifikishia rafiki yako, mwambie huyo rafiki yako huyo ndo masul kwako. Hata kama mnafanya mnaenda kwa mienendo gani, jaribu sana mwambie, hata mgusie tu. Unajua, mwambie kwa lugha yoyote unaweza mwambia. Kuna Sheng tunaweza tumia, ndo lugha inatumika sana Nairobi. Kuna Kiswahili mufti, kuna Kizungu. Fikishia mtu yoyote kwa kila kiumbe. Lazima tutangaze dini kwa kila kiumbe, na hata pia matendo yetu kama Waislamu na tabia zetu, watasilimu na watakubali dini na Mwenyezi Mungu awajalie vifua vyao vifunguke, waikubali Uislamu. Tunang'ang'ana kadri ya uwezo wetu insha Allah, na any resource tutakuwa tunahitaji ni hapa hapa kwa hii media ndo tutajaribu, tutapata usaidizi. Sasa mkuwe tayari pia kutusupport kwa sisi ambao tumejitoa kwa viwanja huko. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee Habibu Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusema kweli tumetembea leo mahali kadhaa hapa tukiwa hapa Tasia, alhamdulillah, katika shughuli za dawa mtaani. Dawa mtaani tumekuja hapa Tasia, alhamdulillah, tumezungumza na watu wawili kadri tunavyoweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumezungumza nao. Kwa hakika katika watu wawili hawa kuna baadhi ya maneno wamefahamu, wamejifunza, alhamdulillah. Isipokuwa wengine wanakuwa waoga, hawajawahi kuona vitu kama hivi, wengine wanakuwa na chuki ya Uislamu, lakini alhamdulillah wale ambao wanafahamu tumezungumza nao kidogo, na mpaka kufikia hapo nataka tuelekee msikitini kwa sababu mida pia ishafika, na pia kufikia hapo tunasema billahi tawfik, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi twende.